Ebana Minaki, mambo vipi? Tuko freshi? Sasa bana, mimi hapa nimekuja kutoa tu shukurani kwa sababu ni siku ya uzinduzi na ni siku ya michezo, na michezo haitaki maneno, inataka nini? Vitendo. Kwa hiyo shukurani zangu za kwanza nizipeleke kwa DC kutoka Temeke, Bibi Jokate Mwegelo. Kwa sababu ni kwa jitihada zake, ubalozi wake na connection zake amewezesha Kisarawe kupata uwanja. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi mazito. Lakini pia nimshukuru sana Masai Ujiri, balozi wa African Giant, kwa kupokea maombi na kukubali kuleta uwanja Kisarawe, na amesema kwamba katika viwanja 100 wanavyojenga, this is the best. Kwa hiyo Kisarawe tumepata uwanja bora kabisa. Nimshukuru balozi wa Canada ambaye amenipa sheria kwamba leo tuzungumze Kiswahili tu, na ameniahidi speech yake anafanya kwa Kiswahili. Asante kwa kuja Kisarawe, balozi wa Shell. Asante sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa halmashauri, kamati ya ulinzi. Mimi jamani sina mengi. Kiwanja kimeshafika Kisarawe, tunakizindua. Sisi tunabakia na kazi moja tu ya kuzindua vipaji. Tushazindua nini? Kinachofuata ni kuzindua. Asanteni sana.
Wanawake, Kisarawe oye! Nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu wa michezo kutoka Baraza la Michezo Tanzania. Tunashukuru sana kwa kuweza kufika hapa na kujumuika na sisi. Tumpigie makofi mengi. Ndugu yangu Singo, yani siku hizi tatu tumekuwa sana pamoja, tangia Jumamosi, Jumapili mpaka leo Jumatatu. Lakini pia nitambue uwepo wa Fares Magese ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, na amefanya kazi kubwa sana ya kualika viongozi mbalimbali kuweza kushiriki nasi. Salute kwako balozi kutoka Canada ambaye ni mdau mkubwa sana wa mpira wa kikapu. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa kaka yangu, ndugu yangu Masai Ujiri ambaye yeye ni makamo wa rais, yani vice chairperson na rais. Vice chairperson, makamo mwenyekiti na rais, vice chairperson na president wa Toronto Raptors, timu ya NBA iliyopata ushindi mwaka 2019. Na nitumie fursa hii kukukaribisha tena Minaki. Ulifika hapa 2019 na uliahidi utafanya kitu kwa ajili ya vijana wa Minaki na Kisarawe, na leo yametimia. Tunakushukuru sana. Lakini kwa kipekee kabisa ni shukuru sana kaka yangu Joh Makini. Kaka yake Joh Makini. Hapana, Nikki. Unajua Nikki ulivyoteuliwa wengi tulikuwa tujui jina lako kamili, tukapata shida. Lakini nikushukuru sana mkuu wa wilaya ya Kisarawe, kazi unayofanya ni nzuri, unaendeleza mazuri ambayo tulianza nayo na umeingiza na ya kwako. Kwa hiyo sisi tunakuombea kila laheri na tunaamini utafanya vizuri sana, na kwa sababu wote unajua ni viongozi, tunajenga Tanzania moja. Tunajenga Tanzania moja, kwa hiyo tutaendelea kusaidiana kujenga nchi yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufikia malengo yale ambayo anataka kuyafikia. Lakini mwisho kabisa, mkuu wa wanaume wote Minaki. Wanaume, Mwalimu Chungu. Maarufu sana jamani. Mwalimu Chungu, nikupongeze kwa kusimamia huu mradi vizuri. Tulivyokuja kuzindua hapa na mlezi wetu wa mpira wa kikapu, lakini pia rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na wasiwasi kwamba usalama utakuwepo. Ulimhakikishia usalama utakuwepo, na leo tumeushuhudia usalama ulikuwepo. Ndio maana tumekuja kuzindua uwanja huu ukiwa vizuri, unameremeta, unang'aa, na kama alivyosema Masai, ni kati ya viwanja bora ambavyo amevijenga katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo tujipongeze sana. Lakini na ndugu zangu hapa jamani wa chama, mwenyekiti, nimefurahi sana kukuona.
Na sekretarieti yako, kamati ya siasa, mwenyekiti wa halmashauri, kamati ya usalama ya wilaya, mama yangu Maria amekuwa ni mdau mkubwa sana, balozi mdogo wa Ushelisheli, dada yangu Mwanana, baba yangu Uchele, unaona movie zinazidi. Hongera sana. Kwa hiyo ni itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kuweza kupata nafasi ya kufika hapa, nikasema pengine sitatenda haki nisipofika kuona kile ambacho tumekianzisha kinavyozinduliwa. Kwa hiyo nashukuru na nashukuru Masai na Fares kwa kunialika. Nashukuru Niki kwa kunipa nafasi, maana huu ni utawala wako. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikaribisha na niwapongeze wanafunzi wote na kuwatakia kila la heri katika matumizi ya kiwanja hichi. Masai, thank you very, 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 very much. Ungeenda sehemu yoyote, but you chose Tanzania, you chose Kisarawe, you chose to support us. So God bless you. And it's my hope kwamba all these young people will be inspired by your journey and will create their own paths to being whatever they choose to become. Na ni matumaini yangu kupitia michezo tutaacha zile tabia hatarishi na tutakuwa watu wema wazuri wa kulisaidia taifa hili. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.